Kwenye upande wa tuzo niwapongeze kwanza waandaaji. Nikisema nawapongeza waandaaji ni kwa sababu gani? Tuzo ni kitu ambacho kinakuonyesha ndani ya ule mwaka umefanya nini. Umenielewa? Umeheshimika vipi? Umepambana kinamna gani? Ndio maana nasema nawapa pongezi sana waandaaji kwa maana ya bodi pamoja na kamati nzima. Lakini pia kwa upande wangu kiukweli mimi nimeanza sanaa zamani, lakini mpaka leo mimi sijawahi kuchukua tuzo. Na sijawahi kuchukua tuzo, kwanza hata sijawahi kushiriki. Umeona, unaweza kuniuliza kwa nini sijashiriki, lakini ni kwa sababu tu zangu mimi binafsi. Umeona, nimesema naheshimu, lakini mimi sijawahi kuingia kwenye tuzo wala kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo hiyo kwenye upande huo tuiache kama ilivyo, lakini mimi nawapongeza walioandaa, ndio maana unaona nimefika kwa sababu tu ya kuwakubali na kusapoti, kwa sababu ndiyo sanaa yangu, ndiyo tasnia yangu, ndiyo maisha yangu.
Wanasema kwamba wewe upo sana kwenye support character, labda ndo inakufanya wewe usiwe kwenye nomination.
Hapana, sio. Kwani kwenye hizi tuzo si kuna sehemu wanagombea support character? Hey, sio hivyo, ni mimi tu sijawahi kuingia. Sijawahi kuingia kabisa. Kwa hiyo ni mimi tu nimeamua kukaa pembeni. Sijawahi kuingia. Wapo wengi, lakini najizungumzia binafsi. Mimi peke yangu ndo sijawahi kuingia kwenye tuzo.
Unatamani kuja kuchukua tuzo?
Si sasa. Si sasa. Sasa hivi kwanza naendelea kufanya. Bado sijawa na matamanio ya mimi binafsi moja kwa moja kuingia kwenye tuzo. Bado, na ndio maana nimekuambia nimeanza sana muda mrefu mpaka leo, lakini sijawahi kuchukua tuzo yoyote wala sijawahi kugombea. Yes.
Ni kitu gani ambacho labda inabidi ukifanye ili uchukue tuzo?
Kikubwa kwenye haya mambo ya tuzo ni kupeleka kazi yako. Wanapoanza ule mchakato upeleke kazi yako, imekidhi vigezo, iingie kwenye mchujo wa kwanza, mchujo wa pili, mpaka hapo inakuja kufikia huko. Baada ya hapo ndo unakuwa umejumuishwa huko. Lakini bahati mbaya au nzuri, mimi sijawahi kupeleka kazi zangu na wala sijawahi hata hizo kazi ninazozifanya hazijawahi kwenda. Umeona sasa? Kwa hiyo ndo maana nasema mimi sijaingia kwenye tuzo wala sijawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo.
Na msanii gani ambaye unauga unampigia chapuo achukue kwa upande wa kiume?
Kwa kipindi gani sasa? Kwa kipindi hichi au kwa kipindi kilichopita ama vipi?
Tuseme kwa kipindi cha
Kiukweli mimi natamani yote tu achukue, kwa sababu mimi naamini watu wote wana uwezo. Watu wote ambao wameingia kwenye tuzo wote wana uwezo. Umeona? Na ndio maana wanasema ukiingia tu kwenye tuzo tayari unaweza. Umeona? Ukiingia tu kwenye kinyang'anyiro maana yake tayari una kitu. Kwa hiyo yoyote ambaye yupo, mimi akichukua kwangu iko poa. Kikubwa ni sanaa yangu mimi. Mimi napenda yani sanaa yangu kuzungumzwa, sanaa yangu kuonekana iko juu. Umeona kama hivi leo nchi nzima inajua kuna mambo ya tuzo za movie. Mimi kwangu ndo iko hivi. Hilo ndo kubwa.
Lakini samani, Wewe ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia lazima tuwapongeze.
Yes.
Umekuwa ukisupport sana hata upande wa pili wa muziki. Tumekuona kwenye video nyingi sana za wasanii wa muziki. Ni kitu gani hasa ambacho kinakusukuma kwenye kusaidiana na hawa watu? Maana kuna kipindi iliibuka kwamba nyie Bongo Movie mnatumika na wanamuziki, hili lipoje? Lakini pia pili, ni msanii gani ambaye mara nyingi ukiwa naye location una enjoy kufanya naye kazi?
Niseme tu kwanza kuna usemi unasema maisha ni wewe. Nikisema maisha ni wewe, mimi mfumo wangu wa maisha hauingiliani na mtu mwingine. Mimi naamini zote ni fani. Umeona? Na wao huwa wananiita kwa sababu wanaamini na mchango wangu 1 2 3 na unaenda sawa. Kwa hiyo siwezi eti nikakataa kwa sababu kuna mtu wangu mwingine ambaye naigiza naye labda hapendi kwenda kule. Mimi hivyo vinihusu. Wao kama yupo msanii wa kuigiza ambaye hapendi kwenda kule kwa sababu zake mwenyewe ambazo ataona za msingi ni yeye. Lakini mimi wale ni washikaji zangu, wale ni wanangu, hata kimtaani ukiachana na fani ni watu wangu. Mimi tu labda ni ndo sio mwimbaji na wananishawishi niimbe labda, umeona bana. Lakini hizi ni fani, tunashirikiana, ni kama kucheza mpira. Mimi nacheza mpira, kwa hiyo wanangu pia wacheza mpira, umeona bana, kwa sababu mwisho wa siku mimi naamini kwenye watu. Umeona, hakunaga maisha ambayo unaishi mwenyewe. Maisha lazima uwe na connection na watu. Kwa hiyo hiyo ni connection yangu ambayo niko nayo. Umeona bwana. Pia ukizungumzia mtu gani ambaye na location napenda kuwa naye, mimi nitazungumza tu kwenye upande wa madirector. Madirector mimi karibuni wote. Wa kwanza kiukweli kabisa ambaye ni mzungu sana, mimi nitakwambia tu Azizi. Umeona, director wangu wa Uba, nikiwa naye na enjoy, ni mtu ambaye hana hasira, ni mtu ambaye anajua kuongea na msanii, yani hata kama una mambo yako yako sawa kichwani, hamgombani, tofauti na baadhi ya madirector ambao mtazinguana, unaweza ukatoka off mood na nini, lakini yule Mungu amembariki anajua kuzungumza na wasanii na mnajikuta mnafanya kitu kizuri. Hiyo ndo nazungumza. Lakini kwa wasanii karibuni wote, kwa sababu mimi sina tatizo na msanii yoyote. Umeona, iko hivyo.
Hivyo kwa sababu kumekuwa na usemi kwamba kuna muda ni kama thamani yenu inashushwa sana na wanamuziki. Hawawapi thamani kubwa mnavyoombwa kutokea kwenye video zenu. Sana sana thamani inakuzwa na madirector ambao wanawatafuta ninyi, lakini wasanii hawawapi thamani hiyo. Wewe unahisi msanii wa kuimba amewahi kukupa thamani unayostahili katika wimbo wake?
Okay, mimi napewa thamani na ndo maana nipo. Na ndo maana huwa nikienda au nikiitwa sisiti kukimbia mbio. Huo ndio ukweli, ndio maana unanikuta kwenye mavideo ya kina Harmonize, unanikuta kwenye mavideo ya kina Diamond, unanikuta kila video kwa sababu wananiheshimu, wananipa ile heshima ambayo unaipata kwenye Bongo Movie. Umeona bwana, natumiwa usafiri, napewa posho yangu, nitakula, nitafanya kazi yao wanavyopenda wao. Umeona bwana, mwisho wa siku tunakula tano, tuna enjoy maisha, na ndio maana kila leo nipo, kila leo nipo. Na ukiachana na maisha yale ya kazini, pia hata wapite hapa, watu wacha kunisabai, watu wacha tupige story. Sometimes tunaalikana kwenye mialiko hata ma birthday, umeona bwana, na mwisho wa siku sometimes hadi manauli umeenda kwenye kula bata, lakini wanahakikisha wanakutoa Mnyamwezi. Kwa hiyo yale ndo maisha. Ndo maana nikakwambia maisha ni wewe. Umeona, maisha sio mtu mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi sina tatizo. Kwangu mimi naona wako vizuri kabisa kwa upande wangu, na mimi hata tukiwaita kwetu, mfano kama Uba, tulikuwa tunashoot na Nandy, mbona tunapiga na story vizuri? Umeona, tuko naye anatukubali na ni wa kuimba. Umeona, anatualika kwenye show zake tunakwenda. Sisi tukiona matukio yetu Uba anakuja. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni namna watu wanavyokaribishana. Umeona namna ya mawasiliano yao yakoje. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye haya mambo sometimes unatakiwa kujua tu mtu na mtu wakoje, ndio maana labda kunazaliwa neno jingine. Lakini kiustaarabu hata mimi na wewe, kwa nini tunaongea vizuri? Tumepokeana vizuri. Umeona, tungepokeana kinamna gani ingekuwa msanii na mwandishi fulani zina matatizo. Umeona? Sasa iwe hivyo, msanii fulani na mwandishi fulani, isiwe msanii fulani na sekta ya uandishi. Sio kweli. Ni mtu na mtu tu hiyo.
Lakini hili la mwisho kabisa, kwa upande wangu ningependa wewe kwa ukongwe na heshima ulionayo, naamini unaweza ukawa na nafasi ya kushauri kwenye hiki. Utaniwia radhi kama nitaingia personal zaidi, lakini liko wazi. Moja kati ya kitu ambacho kinayumbisha filamu yetu, sana tasnia yetu, muziki na filamu Tanzania ni mahusiano, lakini pia beef. Nataka nipate mtazamo wako. Zamani tulikuwa tunaona Lay Kigosi pamoja na Kanumba, chachu ilikuwa kubwa, filamu zilikuwa na thamani kubwa sana. Lakini kwenye muziki tuna chachu ya Diamond Platnumz na huyu kijana Harmonize. Unadhani hizi beef zinatusaidia kukuza sanaa yetu au zinaharibu? Lakini pia la mwisho ugusie mahusiano. Je, ni kweli mahusiano ni moja kati ya kitu ambacho kinakwamisha shughuli zetu za kisanaa?
Kwanza kwenye mahusiano haviingiliani na sanaa. Umeona, mahusiano ni kitu cha kawaida, kitu ambacho kina run dunia. Inakuwaje mahusiano yaharibu tasnia? Sio kweli. Ni namna tu ya watu wanajipangaje. Si unanielewa? Leo najaribu kukukumbusha wewe pamoja na Mtanzania ambaye ananitazama. Hivi kuna series ina muda mrefu kama Uba? Hivi tunavyoongea mwaka wa 8. Tunazungumzia kama Isidingo ujue. Hawana mle hamna watu wana mahusiano. Kwa nini watu wanaishi? Ni watu tu wengine. Ndio maana nikakwambia mwisho wa siku maisha ni wewe. Unavyoamua maisha yako yawe ni wewe. Kwa hiyo mahusiano kwangu na tasnia, mimi naamini sio sababu ya tasnia labda kuleta matatizo au kulegalega. Sio kweli. Ni mtu binafsi ama ni watu fulani fulani tu wanapenda kuchafua hivyo vitu. Umeelewa? Then tukija kwenye mambo ya bifu, sitaki kuliweka hivyo kwa sababu nikikuuliza mimi nina bifu na nani au nishawahi kutengeneza bifu na nani? Je, nipo kwenye game au sipo? Mwaka wangapi huu? Mimi nimeanza game mwaka 2004. Shehe wangu mpaka leo miaka mingapi? Na shoot na nafanya hivi tunavyoongea nimetoka shooting. Umeelewa? Ukiniangalia Jumatatu mpaka Ijumaa unanipata Uba saa 3 kamili usiku. Nakula posho ndefu na nalipwa vizuri wiki. Naonyeshwa kwenye TV wiki na bado kidogo yanki. Nimeenda eji lakini sijakomaa komaa sana. Umeona? Sasa unajiuliza hapo inakuwaje? Kwa hiyo maisha ni kwamba wewe unaamini kwenye nini? Mimi naamini kwenye kazi. Umeelewa? Kwamba kazi yangu ndio itasababisha mimi nitakuwepo, nitakuwepo, nitakuwepo mpaka nitazeeka au mpaka nitaondoka duniani. Naamini hilo kwa sababu ndo maisha yangu. Umeona? Mi bifu sizipe nafasi. Wewe ukiamini kwenye bifu, amini basi na uwezo wako, una uwezo wa kwenda huko. Ndio maana mwisho wa siku kuna watu wako kwenye bifu Alafu baada ya bifu, je, kuna nini? Na ndio maana tunatokaga hapa tukisafiri tunaanza kufika Kibaha, alafu tunashuka makusudi tu, yani ile labda kununua kitu au nini, alafu tunaanza kujuana sasa. Maana kuna ile nani amekukimbilia. Yani hata hapa tulivyoingia si tumeona waandishi wa habari, kuna mtu umemhoji, kuna mtu hujamhoji. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia ni nani ambaye kweli anapiga mzigo, nani anaishi kwenye bifu. Kuna mtu anaishi kwenye bifu, wewe ukija hapo umuulize kazi, utamuuliza ile issue yako imekuwaje. Sasa mimi napenda kuulizwa kwenye kazi yangu. Ndio maana mimi na mke mwaka wa 10. Kuna mtu anajua mwandishi wa habari? Ni wachache sana. Kwa nini? Vile ni vitu vyangu tofauti na kazi. Si umeelewa? Lakini leo hii ningekuwa naishi kwenye mahusiano kila siku, ingekuwa na mimi na mtu mke wangu ama na demu mwingine, mngeanza kunizungumzia, ingekuwaje? Ningemwacha au tungeachana kwa bahati mbaya, mngetaka kujua maisha yake yakoje. Hizo tungekuwa tunaongea huko. Saa ngapi tungeongea kazi? Kwa hiyo mimi napenda kama hivi, umeanza kuniuliza kazi, umeanza kuniuliza mambo ya tuzo, ndo kazi yangu. Umeona? Sasa leo uje kuniulizia tena mambo ya mademu labda au nimepigana na nani huko baa, havina faida kwenye jamii. Jamii wanataka kujua kazi. Wao wenyewe wanapigana kila siku. Wao wanakula bia kila siku. Ina nini sasa? Lakini nikiwapa kazi kwa sababu nao wanapenda kazi, ndo tunaenda pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo mimi siamini kwenye hiyo.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana. Pamoja sana. Asanteni.